Kwanza shangilia sana Bwana Yesu kwa makofi, shangilia, shangilia. Kiukweli Mungu awabariki sana waimbaji. Amen. Waimbaji wote mmeimba vizuri, mbarikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri ambao tunaenda karibishana, na mbele ya yote tunaweza karibisha presence ya wamalaika kati yetu. Shangilia sana kwa jina la Yesu. Tunakaribisha wachungaji, mbarikie, karibie na mbarikiwe na Mungu apate kuwabariki sana. Amen. Oh, ungejaribu kuangalia tu aliyekuwa pembeni yako tafadhali. Mwangalie dakika moja tu, mwangalie. Unajua kuna kwa shida sana watu wanashindwa kuangaliana. Amen. Amen. Hata mimi na Bwana tuangalie tu. Bibi na Bwana muangaliane tu minute moja tu. Usiseme umuone tu, hii ni minute. Usiniangalie mimi, angalia bibi yako. Haleluya. Niko naona hapo kuna watu niko wawili lakini hawaangaliani. Bibi na bwana muangaliane. Haleluya. Examen ngumu sana, hatutapita tukale pale. Bibi na bwana muangaliane. In minute. In minute. 55 secondes tunashuka 45. Tunashuka. Watu waangalia, msinione. Haleluya. Shangilia sana Bwana Yesu. Haleluya. Unajua nyumbani mwa Bwana ni furaha na furaha. Unaweza kuwa na shida nyumbani, lakini kama unafika nyumbani, shida kwanza uziache huko. Sikia kwanza kumpenda huyu Yesu, sikia kumfurahia huyu Yesu ambaye muda huu wengine ni marehemu, lakini wewe uko mzima. Ambao wengine sasa wako wanalilia sana dola, lakini wewe uko na mamilioni kwa konti yako. Sikia tu kusema huyu Yesu anastahili sifa. Haleluya. Oh, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea na uko na siku nyingi haufike pamoja na sisi kanisani, tungesi usimame ili tupate kukaribisha kati yetu. Mimi ambao nimesimama hapa naitwa Pastor John Lufungula, ni mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa wale ambao wanijui. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, nimefanya mfano juu na wewe vile vile utajieleza. Mimi naitwa mtu fulani na ninafanya kazi kanisani na nimefurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Nani mtu wa kwanza atasimama kwa upande huu ambao ni mgeni bila kusikia haya? Bwana asifiwe. Je, upande huu hakuna mgeni? Kama kuna mtu shangilia sana. Haleluya. Tunafika hapa, nawe simama kama uko mgeni. Unaweza simama tupate kukaribisha katika jina la Yesu. Kwa upande huu unaweza simama, wala kama uko na 2 weeks haufiki katikati, tusimama wiki mbili, wiki mbili. Sitaki kutaja jina la mtu, lakini conscience yako, dhamiri kutume tu usimame. Tunasimama wiki mbili. Mgeni hapa nayosimama. Amen. Haleluya. Huko kwenye biko na wiki 5. Lakini mimi nasema tu wiki 2 na usimame. Amen. Kaka, karibu sana, tuambie jina lako na Mungu akubariki kati yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Nampenda Yesu. Kwa majina naitwa Monga Philip. Nimeokoka. Nina familia. Hapa nina mke wangu.
Haleluya, wanasimama.
Anaitwa Teresa Naloengo. Tumebarikiwa kupata watoto wanne na nipo nao hapa. Mimi ni mkaaji wa hapa Des Moines, Cottage hapa, sio mbali na hapa. Na ni mara yangu ya kwanza na sio mara yangu ya kwanza kushiriki mahali hapa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ahimidiwe tena. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Bible Chapel. Kwa leo nimeona nishiriki pamoja nanyi kwa siku ya leo. Na kule kambini mimi nilikuwa mwalimu wa kanisa. Kwa hiyo hapa Marekani sina sehemu yoyote ile ya kwamba nina cheo katika kanisa, hapana.
Amen.
Mshiriki tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Shangilia sana kwa makofi, shangilia, shangilia. Tungependa kusikia tu sauti ya mama, naweza kuwa mzuri. Mama, salimia tu kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama jinsi alivyosema mume wangu hapa, jina langu ni Teresa Nalo Eng.
Amen.
Ndiyo. Na watoto naye watoto 4, wa kiume watatu, wa kike mmoja. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen. Shangilia sana. Haleluya. Amen. Karibu sana mama na baba, mnaweza kaa na Mungu awabariki pamoja nasi.
Amen.
Nasikia mzee, wewe ni mzee wa kanisa na hapa mpaka hivi haujafanya kazi Marekani, lakini Mungu anakuhitaji baba. Karibu, sogea, itakuwa kitu cha maana. Mama, karibu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nimesita muda mrefu aliposema kwamba aliye na wiki yapata mbili moja asimame, yaani yeye ni mgeni. Mimi nilisema moyoni mwangu, mimi tena nitakuwa mgeni je? Na mimi tayari nishaokoka, wote hapo wananijua, tena nitakuwa mgeni namna gani?
Amen.
Ndio nikasita nikakata, lakini nilipoona kabisa nakazia mpaka roho akasema, acha nisimame, ni mimi huyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema kwa kweli ni mimi, inakuwa niseme mwezi, wiki 4 siingie na mimi pamoja. Nilikuwa na shida mbalimbali ambazo ni ngumu tu, ndefu ndefu, moja zilikuwa za furaha, zingine zilikuwa za furaha, zikanisukuma kutokufika hapa kanisani. Na ndio maana nimefanya huu muda mrefu wa kutokushiriki pamoja jamani, ni kwa ajili ya tatizo hizo ambazo nilikuwa nazo.
Amen.
Sasa kwa leo nimekuwa huru, hata mimi nyumbani sikuwa tena na amani.
Amen.
Nilikuwa nasema moyoni, ni hivi sasa nitakuwaje? Hivi ni kitu gani? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema, amenisaidia hatua hizo zote zimepita salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Basemba Namona. Okay, mimi ndio niliteuliwa akina mama, mwangalizi wa mama hapa kanisani.
Shangilia, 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 shangilia. Makofi na vigelegele. Karibu sana mama. Karibu sana na Mungu akubariki, amalize shida yote ambayo uko nayo, akupatie furaha. Tunaweza kusimama tusalimiane. Nataka usalimie watu tatu. Waambie usirudi tena nyuma, Mungu anaja nawe. Salimia watu watatu, mwambie usirudi tena nyuma, Mungu anaja nawe. Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambarakata. Nasema tusimame, hautasalimiana na unakaa chini. Tafadhali simama, salimia watu watatu, waambie usirudi tena nyuma. Ule amekaa chini, mwambie wewe ndio kubakia nyuma, usirudie nyuma tena. Haleluya.